Harmonize ameomba Kajala Masanja ampe nafasi nyingine tena ya kuweza kurudiana na amvishe pete. Harmonize ametaka Kajala Masanja ampe nafasi nyingine tena warudiane na amvishe pete, ambapo Harmonize ameweza kukiri kwamba awamu hii atamvisha pete ambayo itakuwa ni ya daima na milele, si haitakuwa tena kama ile ambayo alimvisha kipindi wamerudiana. Unaona bwana, ambapo waliweza kufanya bonge moja la party, watu wakahudhuria pale, MC Garabi akawa MC, watu wengi wakahudhuria pale, watu wakatangaziwa mpaka harusi, watu wakajitoa mazawadi na nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo mambo yakaja paranganyika. Ile pete bwana sijui ikafanyaje, lakini ndo hivyo jamaa alimvishaga pete. Kwa hivyo baada ya kuwa wameachana, sivyo wamerudiana tena, jamaa ametangaza tena kuomba nafasi kwa Kajala Masanja warudiane na mvishe pete, ambapo Harmonize ni ameonesha kuwa ni kama hawajarudiana rasmi, lakini wako katika michakato. Ni kama hawajarudiana rasmi, wapo katika michakato, kwa sababu kwa huu ujumbe wake, jinsi ambavyo jamaa ameuandika inaonyesha kabisa kwamba ni watu kama hawajarudiana, lakini wapo katika michakato ya kurudiana. So ameomba Kajala Masanja afanye wepesi, warudiane na amvishe pete, ambako jamaa anasema if I start talking about my girl, love of my life, sitoweza kumaliza leo, lakini pia sitaweza kukaa kimya, pia siwezi kuchukulia poa swala la yeye kuja kwenye show yangu. I was so happy to see you again at my workplace. So hapa anachokisema ni kuwa kama nikianza kuzungumza kuhusu mwanamke wangu, pendo la maisha yangu, sitaweza kumaliza leo, lakini pia siwezi kukaa kimya, pia siwezi kuchukulia poa swala la yeye kuja kwenye show yangu. So anasema I was so happy to see you again at my workplace. Tumepitia mengi, tumekuwa kama ndugu nao. So anachokimaanisha ni kuwa yeye na Kajala Masanja ni kama hawajarudiana, ila tu Kajala Masanja alienda kusapoti show ya jamaa. Anasema kwenye jina langu kuna jina lako na kwenye jina lako kuna jina langu. Dunia iko happy for us. Endapo mkono wako utapokea, I will put a ring on your finger again and forever let's restart. So hapa anachoki ongea pia ni kuwa endapo Kajala Masanja atampokea na kumkubalia Harmonize kurudi tena katika maisha yake, basi jamaa anaahidi ataweka pete katika kidole cha Kajala Masanja, na awamu hii haitakuwa tena kama awamu iliyopita, bali awamu hii itakuwa ndo daima na milele. So huo ni ujumbe ambao jamaa ameweza kuandika na anamuomba mwanamke wake Kajala Masanja waweze kurudiana, ili sasa waweze kuvalishana pete na mambo yawe safi. Awamu iliyopita tuliona vitu vilivyoenda, watu wakatangaziwa mpaka maharusi manini, lakini ndo hivyo, mambo mipango ya Mungu bwana ikakataa. So sasa hivi jamaa naomba tena nafasi warudiane na amvishe pete Kajala Masanja. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja ameongea lake. Huyu anasema ona hawa wamerudiana tena. Huyu akaja akasema hawa wamerudiana zaidi ya mara 10 na angalia makosa yaliyowatenganisha. Alafu nyie ni text tu ya mtu mtufudenge imewatenganisha, mmekuwa maadui. Anasema kiukweli na kwamba mmekuwa maadui kweli kweli na mnatangaziana mpaka mabaya. Hii haijakaa sawa. Let love leads. So hapa anasema Kajala Masanja na Harmonize waliachana kwa makosa ambayo kwa akili ya kawaida kawaida ni ngumu kurudiana, lakini wamerudiana. Naona bwana. So huyu hapa anasema nyie vimeseji tu vya mtu huko na nini, vya mtu fudenge mmoja vimewaachanisha, wakati wenzenu wanaachana kwa makosa makubwa makubwa na bado wanarudiana, alafu nyie Kimeseji tu mnatangaziana mpaka kuuana. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema nilitaka kusema kitu ila ngoja kwanza ninyamaze. Huyu anasema huyu kaka kwa ulaghai kashindikana. Huyu anasema na mimi nipate kama Harmonize, tung'ang'aniane, tuachane, tupendane, turudiane. Anasema kwamba sasa tuta badilisha watu mpaka lini? Huyu anasema kwamba si yule jamani Irene, au unataka yopi? Okay, wanafahamiana. Huyu anasema vina muda basi. Huyu anasema kuhusu Grammy kwa huyu jamaa tusahau kabisa. Umri fulani hivi umekwenda mshangazi. Huyu anasema kwamba hii peji itakuwa naiendesha mara. Huyu anasema kwamba ila hawa nao. Huyu anasema wakulaumiwa ni Zaraboy, kwa nini ampasie widi? Haya bwana, itoa kulaumiwa ni Zaraboy, pass me the weed. Huyu anasema ukitaka kufanya lako usimwangalie mtu, na kupenda sana Kajala Masanja, kuwa huru na mpenzi wako. Unaona bwana. So huyu hapa anasema ukitaka kufanya lako usiangalie mtu. So ana pongeza Kajala Masanja kwa kuweza kufurahi na kuwa huru na mapenzi yake kwa Harmonize. Huyu anasema tutafuteni pesa jamani, wanawake wenzangu, umaskini si mzuri kabisa. Unaweza kutembea na mwanaume wewe na mtoto wako kisa pesa. So kuna watu ambao hawa sasa ambao wanashikilia yale mambo ya nyuma hawa ndo ambao wanasababisha ili penzi kidogo kuonekana kuwa na uzito, lakini walio wengi kiukweli wamefurahia sana penzi la Kajala Masanja na Harmonize kuweza kurejea tena. Huyu anasema wahenga hoi hawaamini. Huyu anasema wahenga hatuamini. Huyu anasema how can I live, kwamba how can I live her. Huyu akaja akasema jamani ndo mume, kwamba jamani ndo mumeamua alichokiandika. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba haya bwana, huyu anasema kwamba yani mtu aliwachezea pamoja na mtoto wako alafu huwazi wala nini, mnarudiana. So mtu watu by the way, ni kama nilivyowaambia, mambo yale ya nyuma yale ndo watu ambayo wanayashikilia sana na anasababisha kidogo ili penzi kuwa zito. Huyu akaja akasema kwamba baba mkwe wa Marioo. Huyu anasema kwamba wameweza sana. Huyu anasema Cup of the Year. Mimi nawapenda sana jamani, nawapenda mno. Huyu anasema wanawake tutafuteni hela, tuepuke aibu kama hizi.